Kama nchi tumekuwa tukitumia fedha nyingi sana kuagiza mafuta ya kula nchi za nje. Tuna takribani bilioni 400 zinatumika kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi. Fedha ambazo tungeweza kuziokoa zingeweza kutumika kununua mafuta kutoka hapa ndani. Ndiyo maana tumesema sasa korosho yetu hatutaki kuuza ikiwa ghafi, ili kusudi mazao mengine na mafuta yanayoweza kupatikana kwenye korosho yapatikane. Maanake hapa kuna vitu vingi sana kwenye zao la korosho, unaweza kupata mafuta pia. Kwa hiyo tunataka mafuta yachakatwe yapatikane huko.
Lakini sasa hivi upo mkakati mwingine hasa kwenye zao la alizeti na mazao mengine ya mafuta. Mkakati huu ni kwamba unahusisha wadau mbalimbali ikiwa pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na TARI. Lakini lengo kubwa ni kwamba katika kila mdau atakuwa na sehemu ya kuchangia. Kwa upande wetu sisi kama TARI na wizara kwa ujumla, mchango wetu sisi utakuwa kuhakikisha zinapatikana mbegu bora ili kwamba ziweze kuwafikia wakulima.